Bwana Yesu asifiwe. Msijali kuhusu nywele yangu. Maandiko yanasema hivi katika Yohana 14:1 kwamba msifadhaike, mwamini Bwana. Tunamwamini Bwana kwa sababu yeye ni mwema na kwa sababu yeye hakuna linalomshinda yeye. Na unajua Mungu ni mwaminifu vizazi hadi vizazi. Tuna sababu yani nyingi sana za kumwamini Mungu. Na mojawapo ya vitu ambavyo vinasababisha sisi wanadamu tukaweze kufadhaika, tuwe na wasiwasi, tusimwamini Mungu ni kwamba kuna hali tofauti, hali mbalimbali. Kuna hali za kiuchumi, magonjwa sugu, lakini hali zote ambazo tunakabiliana nazo katika maisha yetu ni kwamba zina majibu katika neno la Bwana. Neno la Bwana lina majibu kwa kila hali. Kama wewe unakabiliana na wasiwasi, Mungu anasema nini kuhusu wasiwasi? Hali ya uchumi ambayo ni ngumu kwako, Mungu anasema nini kuhusu uchumi? Mungu anasema nini kuhusu magonjwa? Lakini ningependa kuongelea hali ambazo zinasababisha sisi tunakuwa na wasiwasi. Unajua sisi wanadamu ni viumbe vya ajabu sana. Yaani, usije ukawa mtu ambaye unajilinganisha maisha yako na watu wengine. Kimbia mikimbio ya kwako. Unajua ukijilinganisha na watu wengine, jamani, mikimbio yao, haya maisha ni safari. Na wewe usitake kutembea safari ya mtu mwingine. Kwa sababu ukitaka hivyo maisha yako yatakuwa na wasiwasi. Utakuwa unafadhaika jamani, utakuwa unajiona kama wewe ni duni. Na sisi wanadamu nakwambia hatuna jema. Tukigundua kwamba wewe upo katika hali ambayo ni duni, sisi tunaendelea kufanya mambo mengi ambayo yanasababisha wewe ndio ukaendelee kuhisi hivyo hivyo. Tutajionesha tuna magari, tuna hela, wakati hatuna lolote. Unajua, sasa ndio maana nakwambia usije ukawa mtu ambaye unajilinganisha na watu. Kitu kingine ni kwamba ishi maisha yako. Wewe jinsi ulivyo ni mtu wa tofauti na mtu wa maana ambavyo Mungu alikusudia uwe. Unajua wakati Mungu anamaliza kuumba kila kitu, alisema kwamba kila kitu ni kizuri. Everything was good. Mungu aliangalia hivi na akaona kwamba kila kitu kilikuwa kizuri machoni pake. Yaani hakufanya makosa yote kwa sababu Mungu hafanyi makosa yote. Kwa hivyo kama Mungu alisema kila kitu kilikuwa kizuri, mbona wewe uje ukaanze kujihisi kwamba wewe una kasoro? Unajua wanadamu ndio wanasababisha watu wengine kuweza kuhisi kwamba wana kasoro katika miili yao. Unajua mwanadamu anaweza kuona wewe mnene, anaweza kuona wewe umekonda, wewe mwembamba. Wewe ukikonda watasema umekonda, wewe ukinenepa kidogo watasema umenenepa. Kwa hivyo mwanadamu hana jema. Wewe kama mtu ambaye unategemea kauli za watu, usemi wa watu katika maisha yako, nakwambia utakufa kwa mawazo. Msongo wa mawazo utakuja, utakumaliza wewe. Usije ukawa mtu ambaye wewe unategemea kauli za watu. Unategemea watu wakwambie wewe unapendeza. Hawatakuambia. Mara nyingi wengine watasema unapendeza wakati wanadanganya. Wakati katika mioyo yao imejaa chuki, imejaa yani wivu, wengine wanakutafuta wewe. Kwa hivyo usitegemee kauli na usemi wa watu katika maisha yako. Tegemea Mungu anasema nini kuhusu maisha yako. Mungu anakuwazia nini. Hicho ndicho cha muhimu. Unajua kama wewe ni mtu ambaye tuseme labda unapambana kwa ajili labda tuseme ya muonekano wako, labda mwili wako au maumbile yako. Ningependa nikwambie kwamba Mungu alipoumba kila kitu alisema kwamba kilikuwa kizuri. Yaani wewe upo vizuri jinsi ambavyo Mungu alikuumba. Na sisi wote, Biblia inasema katika Zaburi 139:14 kwamba tumeumbwa katika mfano wa Mungu. Na tumeumbwa, yani sisi ndivyo Mungu alivyotaka tuwe, nakwambia. Na wakati mwingine ambapo wewe unatoa kauli ambazo zinamuudhi mtu mwingine, unatoa kauli ambazo zinamtusi mtu mwingine kuhusu maumbile yake, ningependa ujue hili, si huyo mtu ambaye unamtusi, unamtusi Mungu. Kwa sababu unajua Mungu amesema nini? Amesema kwamba ametuumba katika mfano wake.
Sasa wewe wakati wewe unatoa kauli ambazo ni za kuudhi, unatusi mwenzako kwamba anakaa vibaya, yeye oh sijui kimenenepa, oh kibonge, oh mara sijui yeye sijui ndo ni kimtu kiembamba, oh sijui mara kinakaaje, oh sijui mara ona sijui matumbo yake makubwa, sijui kitambi, sijui nini. Wakati wewe unatoa kauli ambazo zinamkwaza na zinamkera mwenzio, ujue kwamba ni Mungu ambaye unamkufuru na unamkosea. Kwa sababu Mungu alisema kwamba kila kitu alichokiumba ni kizuri. Na tena Mungu anasema kwamba tumeumbwa kwa mfano wake sisi. Sasa wewe unachofanya ni kwamba unamuonesha Mungu kwamba wewe una kasoro. Ni Mungu unamtusi, ni Mungu unamkera, kwa sababu wewe ni unakosoa kazi yake Mungu. Si yule ambaye unamkera, si yule ambaye unatoa zile kauli ambazo sio nzuri kwake. Na wakati mwingine ningependa ujifunze kunyamaza wakati ambapo wewe hufai kuongea. Unajua wakati mwingine watu wanapitia mambo mengi, alafu wewe unakuja unafungua domo lako, oh, unasema oh, ona huyu, oh, sijui kimenenepa, umenenepa, oh, sijui wewe umekonda, oh, sijui wewe umefanya nini, oh, sijui wewe umeolewa, mbona hauja mtoto yuko wapi? Oh, mara sijui wewe umefanya hivi. Oh, mara wewe umekaa tu, harusi yako lini? Nakwambia wewe ukome. Utakuwa na unasababisha watu huku nje, watu wana msongo wa mawazo, watu wanapitia mambo mengi. Na hayo mambo wanayoyapitia utakuta kwamba sisi wanadamu pia tunachangia. Ndio maana siku ya leo nakwambia mpenzi unayenisikiliza, usiwe mtu ambaye unategemea kauli za watu. Jipende. Jipende na ujue wewe ni nani katika Mungu na Mungu anasema nini kuhusu maisha yako. Mungu akubariki.